Ni takriban wiki mbili fulani hivi zimepita tangu Platnumz Diamond atupromise kwamba akirudi hapa Bongo basi anarudi na mchongo mpya wa albamu mpya ambayo watu wengi tunaisubiri kwa hamu ile mbaya. Mimi naamini wewe ni moja kati ya watu ambao mnasubiri sana albamu yetu kutokea South Africa. Lakini kubwa kuliko ni Diamond Platnumz pamoja na Zari, makubwa ambayo wanaendelea kuyafanya huko South Africa. Nafahamu pia kuna wale wenzangu na mimi ambao tumekuwa tukisubiri sana kwa muda mrefu kuona nini kitatokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari kipindi ambacho wataendelea kuwepo huku South Africa. Bana, Platnumz Diamond ametuonyesha pia leo jinsi ambavyo anaendelea kuwa karibu na bibi Zarina Hassan, lakini pia maswali yamekuwa mengi sana. Mimi nikasema nikusogezee pia mwanafamilia wa Gospel Local ili mradi pia niweze kuona mchango wako kwenye hili baada ya Diamond Platnumz na Zari kuwa na ukaribu wa aina yake. Unakumbuka pia juzi kati kuna ile habari ambayo nilikuletea ilikuwa inamhusisha Zari pamoja na Diamond Platnumz, Zari kufunguka kumjibu Diamond Platnumz pamoja na watoto wake kwamba wanampenda sana. So baada ya kuzungumza lile neno, maneno yakawa mengi sana kwa sababu ilikuwa ni neno fulani kama la kawaida, lakini ndugu zangu ama wananzengo kutokea mtandao wa kijamii especially Instagram ambako hii video ilikuwepo, maneno yakawa mengi sana kwamba kwa nini Zari amemjibu Diamond Platnumz kwamba tunakupenda pia, kitu ambacho kilikuwa cha kawaida sana. Sasa hii leo imenifanya tena nikusogezee hii story hapa ili mradi mimi na wewe tuweze kujua kipi ni kipi baada ya Zari kuonekana pia akiwa na Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena wakiwa pamoja time hii. Na hii habari ama hii clip ambayo tulipostiwa ilikuwa inamhusisha Zari pamoja na Diamond Platnumz kuelekea kwenye mjengo wao mpya wa zamani. Ni mjengo wao wa zamani ambao nafikiri tunaukumbuka wengi, na sasa hivi amebaki Zari anautumia pale South Africa. So alikuwepo Zari, lakini pia akiwa na Diamond Platnumz na watoto wake wawili ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. So walipokuwa wanaelekea kwenye mjengo kulikuwa na vibe fulani hivi, lakini ukiwaangalia vizuri Zari pamoja na Diamond Platnumz kuna kama mapenzi fulani hivi ambayo yamerudi mpaka sasa hivi. Yani ukiwachunguza vizuri utaona kama kuna mapenzi fulani ambayo yamerudi, ila labda tu jamaa hawajaamua kuweka mahusiano yao hadharani. Na unafahamu pia Diamond Platnumz muda mrefu alituchana kwamba yeye yuko single, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wanajiuliza na hawaamini kama inawezekana kweli mtu mzima akawa single mpaka leo, ama kuna kitu ambacho alijifunza kwenye mahusiano ya public, jinsi ambavyo alimkosti madhara yake na nini. So akaona kuna haja yeye kuwa na private relationship kwa sababu kuna faida zake pia ukiwa na mahusiano ya aina hiyo. Tunaona pia kupitia wasanii wengine jinsi ambavyo inakuwa inawakata na kuwakosti vile ambavyo wanakuwa wanatuonyesha mahusiano yao kila siku. So huenda pia Diamond Platnumz amepitia hii moment akaona kama kuna haja yeye kuendelea kukaa kimya na mahusiano yake ya asili, kitu ambacho watu wengi wanajiuliza maswali na hawapati jibu. Sasa kuhusu yeye pamoja na Zarina Hassani, kwanza maswali ni mengi sana. Kuna ndugu zangu pia najua hamuamini kwamba inawezekana vipi au mpaka sasa hivi eti kwamba mtu mzima Diamond Platnumz na Zari kiukweli hawajawahi kukutana tena kimwili tangu wameachana. Ukiachana na kipindi ambacho Zari alikuja hapa Tanzania na maneno yakawa mengi sana kwamba hapana, haiwezekani hawa watu eti waishi tu bila kukumbushia. Unajua kuna kale kamchezo ka vipolo, mambo ya kupasha vipolo. So ndugu zangu pia hawaamini kwamba eti Platnumz na Zari mpaka sasa hivi ni kweli kwamba wanasalimiana tu na kila mtu anaendelea na maisha yake au vipi? Japokuwa Zari mpaka sasa hivi ametuonyesha na shemeji yetu mpya King Bae kwamba yeye yupo kwenye mahusiano licha ya Diamond Platnumz kutokuwa na mahusiano. Na King Bae haonekani sasa hivi, ni muda mrefu kidogo tangu Diamond Platnumz amekuwa South Africa. Sasa watu wanajiuliza maswali mengi sana, na hii ndio imenifanya mimi nikusogezee hapa mwanafamilia mwenzangu wa Gospel Unlocked tuweze kushare hii moment ambayo anazidi kuionyesha Diamond Platnumz. Leo tumesogezewa hiyo clip ambayo imechukuliwa kwa aina ya simu, na ni simu nadhani ya Platnumz mwenyewe.
Lakini pia ukimix na Zari, kwa sababu kuna selfie fulani ni ndani ya gari zinawaonyesha hawa watu, utamwona Zari pia ana vibe, lakini Diamond Platnumz kuna muda ambapo anaonekana akiwa na watoto wake au akielekea huko akiwa na furaha. Pia kuna wale pia ndugu zangu ambao mnatamani hili vibe ama hii familia iweze kuungana tena kwa pamoja. Pia maoni yenu ni muhimu hapo chini. Mimi nakubaliana na wewe na mchango wako pia. Naitwa Samba, tomorrow is another beautiful day.